Utoe ripoti sehemu husika. Sehemu husika kuna madawati ya jinsia au kwa viongozi wa serikali, ili mradi tu kuwe na amani, amani iwepo na amani itawale. Mimi nataka tu nitoe wito kwamba wazazi hasa wa kina mama, mama ndio mara nyingi anakuwa na watoto. Mama na ndio anakuwa muda mrefu anaishi na watoto. Lakini si mama tu, hata baadhi ya walimu. Walimu sisi wako na watoto hawana lugha nzuri. Hawana lugha nzuri. Maana tuseme tu, lakini sasa yule anayekaa na mtoto muda mrefu ahakikishe anatumia lugha ambayo ni laini kwa watoto, lugha ya upendo. Lakini pia ukikaa na mtoto anaweza akakueleza vitu ambavyo vinamuumiza. Watoto wadogo wana stress yao, anaweza akakueleza kabisa kwamba mimi nimewahi kukaa na watoto hawa wadogo wakaniambia mimi simpendi shangazi. Kwa nini? Nikiongea naye kwenye simu ananiambia ni chumu. Mimi sitaki kabisa kuongea naye kwenye simu. Sasa unagundua kuna shida hapo. Kwa nini anasema usinichumu? Ni mtoto mdogo, anasema mimi sipendi, kila kiniambia ni chumu, ni chumu. Sasa nikajua ni shida na ni shangazi yake. Kwa hiyo umeona kwamba kuna shida. Huyu mtoto ukimfuatilia ina maana kuna shida iko nyuma yake. Kwa hiyo kuna vitu vya vile tunafuatilia, baadaye utagundua kuna shida kwenye familia wanazotoka. Kwa hiyo wapendwa, wazazi wanatakiwa kwanza lugha. Kwa hiyo jamii, na hasa nyinyi waandishi wa habari pia mnatakiwa mtoe elimu hii ya kuongea. Wazazi wanatakiwa waanze kuondokana na lugha ambazo si rasmi, na hasa kwa watoto.
Naam, katika kampeni hii ambayo imeletwa na Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Maendeleo ya Ustawi kupitia waziri mwenye dhamana Dorothy Gwajima, wewe kama mzazi na mlezi, kupitia kampeni ya SMAUJATA Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii, unalipokea vipi au ni mbinu gani ambazo utazitumia katika kuunga juhudi katika kukomesha hili?
Kwanza kabisa mimi niweze kumpongeza sana huyu waziri wetu Dorothy Gwajima kwa hili jambo ambalo amelifanya. Kiukweli ni tunatakiwa tumuunge mkono ili tuweze kutokomeza haya mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, na hasa upande wa watoto na kina mama pia. Kwa sababu ukiondokana na hiyo basi unaweza ukajenga taifa ambalo lina amani, lakini pia lina utulivu na maendeleo yataonekana.
Unaambiwaje vijana sasa ambao sasa na wao wenye nguvu ya katika kupambana hili, nini wafanye ili kuweza kukomesha tatizo hili upande wa vijana?
Upande wa vijana kwanza kabisa, yani bila kutoa elimu bado hatutafanikiwa. Lazima huyu kijana ambaye ameathirika, vijana wameanza kuathirika tangia nyuma. Maana kijana kama ameathirika na hajitambui bado, lazima umpe elimu ya utambuzi ili aweze kwenda kuokoka na kuingia kwenye matendo kabisa, ili unyanyasaji usiwepo. Maana wengine wanaishi kama tayari lile swala lilikuwa amelizoea, kwa hiyo anaona ni kawaida tu. Kwa hiyo lazima kwanza elimu ipite ili mchakato uendelee.